Salama kabisa.
Hongera na matokeo.
Asante sana.
Umeshinda lakini furaha wewe hauna. Kwa sababu gani ufurahi?
Hapana, furaha ninayo. Furaha ninayo kwa sababu mpira, unajua mechi ya juzi tumecheza nguvu mpira mkubwa sana. Kwa hiyo tunacheza kwa kuangalia, kwa sababu tunataka kucheza leo, tunakuja tena tunaenda Jumamosi tena Arusha kwa ajili ya kucheza tena mechi nyingine. Kwa hiyo hatukutaka kutumia nguvu, sisi tunachohitaji pointi 3 tu.
Na alama 18 nafasi ya pili mbele yenu, juu yenu pale nafasi ya kwanza ipo Singida Black Stars. Yanga yako unaionaje?
Yanga yangu mimi naiona naweza kacheza mechi 10 bila kufungwa. Na uhakika hiyo Singida nitashusha mimi tarehe 30 Zanzibar. Zile Simba tuzo tarehe 30.
Singida hii hapa
Hiyo hiyo tunafunga mimi.
na
Nafunga mimi.
na wakati wako leo baada ya kufunga juzi, lakini leo ameshinda pale Mbeya dhidi ya mchezo umeuona?
Lakini
Lakini hata wao wanasema Pimpin kama aliwapa goli kama lile.
Nini?
Pimpin kama na Yesu aliwapa goli kama lile.
Hajapiga goli kama lile. Sisi ile goli ilikuwa
Wanasema uzembe wa goli mliofunga kwenye dabi ilikuwa uzembe wa golikipa.
sasa bwana ile amepelekewa moto. Ule moto ulipigwa ndio maana.
Na Kisa naye leo sikapelekewa moto.
Nani kapelekwa moto wapi bwana?
Golikipa Tanzania Prisons.
Yana anaingiza kabisa na ngozi ya ndani. Wewe ile afadhali akatolea nje kaingiza ameweka pembeni. Ambapo kipa mbembo zake. Ndio maana akaja kuingiza ndani, wote wakascore, wakapiga shuti wakajifunga.
Jana umesikia kauli za wazee wa Simba.
Wale wazee hawana akili mzee.
Kwa nini?
Kwa sababu kwenye football huwezi kuongea vile. Unasema viongozi wana timu humu mko ndani. Mbona waziri mkuu na timu anasema sinajulikana hivi Simba? Mbona hasemi? Hamna hapa Tanzania. Tanzania hapa tuna timu mbili tu. Yanga na Simba tu.
Wasisuse.
Wasisuse tu.
Waje.
Hata ende Burundi ende wapi afanye. Sisi tutawafunga tu. Na nikwambie mechi 10 abadilishe mfumo wa uongozi. Pale Mo hamna kitu, yule mfanya biashara. Ule wapi mwende na football wewe? Wewe kweli nikuulize, unacheza timu yako dabi umeweka bilioni 7. Unashindwa kuja kwenye mechi kuangalia wachezaji wako kuwatia morale. Yule muuni tu achane naye
Kwamba akija yeye ndio watashinda,
Alikuwa
wewe.
akija yeye ndio watashinda.
Sio sikiliza wachezaji, nimecheza pia wachezaji. Ukiwapa morale na wewe kiongozi upo. Si unaona rais wetu kila mechi yupo. Tajiri GSM wetu nampenda yupo. Mechi ya sasa vile ndio inapotakiwa kwenye football, kwa sababu wewe ndio umewekeza hela.
Mangungu si yupo?
Mangungu na hela anatoa mwenyekiti muuliza mchezaji gani katoa na sentano kumnunua.
Mwenyekiti wa Simba.
Au uulize wanachama kuna mchezaji gani amemleta hao. Hakuna hata mchezaji mmoja mwaka kwambia mimi cha bilioni 7. Lakini bilioni 7 wachezaji wanashika nafasi ya 8 ya 15 kwenye ligi zao. Wapi na wapi? Mwambie akafanye scout nzuri. Hiyo la kurupuka. Football mwindi hawezi. Mwindi anaweza football, Mwarabu, mzungu ndo anaweza mpira.
Kwa unashauri Simba wamlete nani pale?
Mwenyekiti, waambie tu Mwindi kazi yake kununua korosho Mtwara.
Ndio maana pale mimi nashauri waje mfumo wetu sisi. Siona timu zingine zinakuja za nje kuiga mfumo wa Yanga uendeshaji wa klabu. Yule na kona kona nyingi. Kwa hiyo pale tunachomshauri waige mfumo wa Yanga watawini. Lakini livyo Yanga kila kitu akihela. Weka watu wengine akihela. Wewe bilioni 20 mpaka leo milioni 20 ya Mbeti ameweka bilioni 20. Nani mmiliki wa timu ya Simba? Sembeti.
Wamesema mtakutana raundi ya pili.
Ni mwezi wa pili mimi nitafunga nyingi. Ni mwezi wa pili najua nacheza. Nitafunga nyingi sana.
Ndio watapo hamu.
Wale watoto wataema. Wale watoto wataema. Si unaona, ngoja nikutaje. Unaona timu ya taifa ya Italy? Si walikuwa wazee wale mwaka 2006. Si walichukua ubingwa wao? Walifunga goli mbili tu mpaka fainali wakabeba kombe. Uongo kweli? Mtu mzima dawa.
Wanaongeza hela usajili wakati wao washamuongeza Mpanzu atakuwepo uwanjani.
Wakati anaongeza Mpanzu, siku na watu wanakuja, kuna wachezaji wawili au wakija kabingwa mimi nachukua.
Trendi za ndani hizo.
Hawana kitu wewe.
Wachezaji wawili wa Yanga wanakuja.
Wale hamna kitu, mchezaji amecheza mechi.
Wewe umesema Yanga kuna wachezaji wawili wanakuja.
Hizo za ndani wawili.
Wanatoka wapi?
Watu waachie, tunajua nitakwambia.
Shukrani sana.
Asante karibu.